Yes. New Zaire oye! New Zaire oye!
Mavamizi ya Kongo na hao wa M23 sio kwamba imeanza majuzi ama jana, ni hali ambayo ni muda mrefu sasa. Kongo inavamiwa na hao waasi wa M23 ambao wameanza kabisa muda mrefu kuvamia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa sana upande wa mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni sehemu ambayo imevamiwa sana, mauaji, vita. Lakini kwa sasa katika miji mikubwa kama vile Bukavu na Goma pana utulivu kidogo kwa sasa, lakini utakumbuka kuna sehemu ambayo imeshikwa na hao waasi wa M23 kama vile maeneo mpaka wa Kongo na Uganda panaitwa Bunagana, pale panadhibitiwa na M23 na miji mingine ya huko upande wa North Province ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia panadhibitiwa. Kuna maeneo ambayo yanadhibitiwa na hao waasi wa M23, japo jeshi la taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapambana nao mara kwa mara, wanapambana. Inatokea muda fulani jeshi inachukua baadhi ya miji ambayo ilikuwa inadhibitiwa na hao waasi wa M23, na muda mwingine tena nao wanakuja kupambana na jeshi la taifa. Kwa hiyo hali ya sehemu hiyo inakuwa vuta ni kuvute kila mara. Wakimbizi wamekuwa wengi katika miji mikubwa kama vile Goma. Wakimbizi wanakuwa ambao wanatoka katika maeneo hayo ambayo kunakuwa vita. Huko Bunagana pia ambako waasi wanakuwa, wakimbizi pia wapo. Kwa hiyo hali mpaka kwa sasa ni vita ndio inakuwa, sababu watu wanapokuwa wanakimbia makazi mahali ambapo wamezaliwa, wanaishi, wanafanya kilimo huko, mifugo, ila wanakimbia hapo. Hatuwezi kusema kwamba kuna usalama, ila kuna vita ambayo inapatikana sehemu hiyo.
Ndiyo, tarehe 19 mwezi huu wa Mei 2024, vyombo mbalimbali vya habari vya kimataifa viliripoti kwamba kulikuwa na jaribio la mapinduzi katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini jaribio hilo lilifeli. Sasa hebu tuambie, mara baada ya jaribio hilo kufeli, serikali imesemaje na wananchi wanasemaje hasa baada ya kufeli kwa jaribio hilo?
Asante. Hali ambayo ilitokea kwamba watu wanataka kufanya mapinduzi, mpaka sasa utafiti unaendelea kufanyika, waanzilishi ni wanani na wale waliofanya vile wametumwa na nani, sababu ilitokea hiyo tarehe ambayo imetajwa, watu walijiingiza katika ikulu ya mji mkuu wa Kinshasa, ambako waliingia wakaja wakataka kuingia pale ambapo panaishi mwanasiasa anayejulikana kwa jina la Vital Kamerhe. Waliingia pale, alafu jeshi la Kongo wale walinzi wa ikulu wakapambana nao mpaka yule ambaye alikuwa kiongozi wa hicho kikosi akafariki papo hapo. Wengine wakakimbia upande wa mto Kongo, inaitwa Fleuve Congo, wakashikwa huko, wengine wakauawa, ila wale ambao walioshikwa wako kwenye vyombo vya usalama wanasubiri kesi yao iendeleshwe, na baadhi yao kuna yule Marekani ambaye pia alishikwa naye yuko kwenye vyombo vya usalama. Jambo hili lilitokea na hawakufaulu, hawakufanikiwa kutekeleza malengo ambayo yaliyowaleta katika mji mkuu wa Kinshasa.
Obedi, wewe ni mwanahabari, pengine tueleze mazingira ya wanahabari katika kuripoti matukio hayo ambayo yanaendelea katika maeneo hayo. Je, ushawahi kwenda na nini ambacho kilikukuta pengine?
Unajua kwenda huko kama vile tunajua kazi yetu ya wanahabari ni kuripoti taarifa mbalimbali. Ndio ipo siku ni sio mara moja tunaenda huko kukutana na wale wanahabari wa jeshi la taifa ili kwamba watupatie taarifa iliyo kamili. Tunakutana nao muda mwingine tukaenda huko, vita yakawa kali sana kiasi kwamba hatukufaulu kufikia mahali ambapo tulikuwa na lengo la kufika kama wanahabari, mpaka vyombo vyetu vimoja vikapotea. Kwa hiyo sio kwamba ni shamba ambalo waandishi wa habari ambao sio wanajeshi wanaenda, ila kuna muda mwingine tunasogelea wanajeshi, tunasogea nao, tukifika sehemu ambapo tunaona moto na kuwa mkali, tunarudi sisi ambao sio wanajeshi ila ni waandishi tu wa habari. Yes, nimeshaenda huko, sio hata mara moja.
Ulipoteza nini?
Kuna vyombo baadhi, kamera, microphone ambazo zilipotea, ila hatukupoteza uhai ya wakazi ambao wanapatikana maeneo haya. Kweli wakazi wapo wanatamani kupata msaada wa huku na kule, hasa msaada wa maombi, hata msaada wa vitu. Unajua kuna kambi ambayo ina wakimbizi wengi wamekaa, chakula hawana, wameacha vitu vyao, lakini yaani wanatamani kupata msaada, na mojawapo ya msaada inatokana na vile watu wanavyosikia, wanaweza kuunga mkono ili kwamba wale watu wapate msaada. Lakini nashukuru pia wale ambao wanajali maisha ya wakazi wa Kongo.